Bado kama hivi kumekuwa na jambo fulani ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na timu ya wananchi Yanga Sports Club, huku maswali mazito yakiwa yanaulizwa: je, kwa nini bado Yanga toka wacheze mchezo ule waliocheza kwenye kilele cha siku ya mwananchi ama Yanga Day, mbona bado hivi hawajatesti mitambo na timu nyingine yoyote kwenye mechi ambazo wamecheza dhahadhara, yani kwa maana ya mechi ambazo mashabiki wameruhusiwa kuingia uwanjani kwa ukubwa tofauti na ile ambayo walicheza na kufanikiwa kushinda goli nyingi pale katika uwanja wao wa mazoezi. Sasa tu ngoja nikwambie, makocha wengi na makocha mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo kiufundi zaidi kwa lengo la kuonyesha ama kuendelea kuangalia kile ambacho yanaendelea kukihitaji, na tumekuwa tukishuhudia timu mbalimbali zikicheza mechi zao za kirafiki na kualika ama kuweka viingilio kwenye viwanja vikubwa kama vile uwanja wa Benjamin Mkapa. Let's say Yanga akawa anacheza mechi ya kirafiki akaweka kiingilio kwenye mechi hiyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na moja ya timu ambayo inahitaji kucheza nayo, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti kidogo, maana toka wacheze mechi ambayo mashabiki wengi waliingia na kulipia viingilio vyao kwenye kile kilele cha siku ya simu ya Yanga, lakini sasa baada ya hapo tena hajacheza mchezo ambao mashabiki wameingia kwa wingi zaidi ambao ule waliocheza kule kambini kwao. Hii ni kiufundi zaidi, ni kuambie tu japo kwa uchache ni kwamba makocha wao wamekuwa wakihitaji kuficha mbinu zao ndani kidogo, lakini wanacheza mechi za kirafiki za ndani ambazo mnakuja tu kuona matokeo ambayo yamepatikana, lakini si vile ambavyo kama watu wamezoea. Hivi wanafanya kwa ajili ya kuangalia wapi waendelee kuongeza, wapi wapunguze kabla ya kuingia kwenye macho ya watu ambao wamekuwa wakiangalia na watu wamekuwa wakizungumza mengi, lakini hizo ni masuala ya kiufundi. Lakini japo bado watu wanatarajia kuona Yanga kabla ya msimu kuanza au kabla ya kwenda kule kwenye mechi ya ngao ya jamii Tanga, basi waweze kuona kwamba wameshusha mazoezi ya maana ama wamecheza mechi yoyote ya kirafiki kubwa ambayo itahusisha mashabiki tangu ile ya maandalizi ambayo wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini pia kuilalua Magereza goli 10-0. Lakini ngoja tuangalie maswali ni je, kwa nini hichi ndicho kinachofanyika na mbinu za kocha Gamondi.